Wow, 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 guys. Hey. Siri ni Mungu. Siri ni Mungu. Yaani ukikaa na watu wa Mungu unakuwa na furaha. Where there is God's word, where there is God's people, where there is God's servants. Ukikaa pale, ukikaa ndani hiyo group, you are filled with joy. Unasikia vizuri. Yaani ninapotazama kwa Pastor J, nirudi nitazame kwetu hapa kwa Senior Dave, it's just joy. In God it's joy. We, yaani nikiona vile Freddy anachukua muziki, yeah. Kweli ukitembea na mchawi utakuwa mchawi. Yaani Freddy ameshachukua vituko za Senior Dave zote. Yeah, yaani hey. Hey. Freddy mwenye alikuwa anaogopa kamera, siku hizi imekuwa home. Yaani kamera imekuwa home is the best. Our DCI. Kwa Mungu kuna furaha jameni. Tena hakunanga uoga. The way I'm seeing hawa watu wanachukua muziki wa Yesu na hawana ngoma. Na sasa wangekuwa na beats hata sio studio ya Senior Dave ingekuwa na mambo. Okay. I will never give up on God. Mimi tu na Mungu. We? And I also like what DJ Frederick is doing. A very good job. And Senior Dave wamekuambia upee Anita hiyo gari. Mimi naonelea hiyo gari kadudu pee DJ Frederick. So that ukimhitaji anytime anafika kwa wakati. Unaweza kuwa kwa shida mahali na means za kukuja akusaidie hazipatikani kwa haraka. Na kama ungempea yako kadudu katamsaidia nafika haraka, unasaidika. Yeye anafanya kazi LD. Hiyo movement ya kwenda LD kurudi LD kurudi LD kurudi, hiyo pesa asave asaidie familia yake. Mupe aka kadude, ama hiyo pesa akuwa anaweka mafuta kwa aka kadude, kakimpeleka LD kakimrudisha, alafu achange number plate. Ai, baraka tele. Kai. Ai, mimi na Mungu sitamwacha. Kama hivi ndio baraka zinafuata watu. I will never give up on God. Okay. Yaani Freddy ameshachukua mienendo za Senior Dave. We. Senior Dave anatuangushia tu one thing peke yake. Najua wakati wenye mavingumu atakufa, Senior Dave atakuwa tu sawa. Hiyo kitu inasemanga kiburi, kiburi, lazima ukuweko na kiburi. Hiyo kiburi ni imesukumwa tu ndani yake, lakini Senior Dave si mtu wa kiburi. Hii mauchawi tu ya kina Mavingumu ndio wamemsukuma hiyo kitu kiburi. Asitusikize mafans, asisikize maapostles, asisikize mapastors. Ni kitu imerushwa ndani yake. That's why unapata pastor wanaomba, pastor wanatoa mtu mapepo. Senior Dave amechukua simu, anaanza. Yeye ako tu busy kwa simu na maombi inaendelea. Hapo tu ndio penye unatuangushia. But wakati tu hiyo kitu itatoka kwako, ako karo kwa ignorance kwa vitu za Mungu, yani kwa session ya Mungu, ako karo kakitoka tu, Senior Dave, you are a full born again guy. You are a full born again guy. Hii tu simu ndio inakoseanga tu hapo kwa Mungu. Hii simu tunaomba, wewe uko kwa simu hapo tu.
Lakini hiyo kitu ikitoka ndani yako, karoho kenye ulirushia ndani yako kakitoka, everything shall be okay. Kuna kanisa ingine huko nyumbani kwetu, ukiingia kwa hiyo kanisa, kwanza wameshaweka makaratasi kwa wall, put off your phone. Hata kwa makanisa ya Catholic huwa naona put off your phone. So hiyo kanisa ukiingia, simu yako zima. Na ukiingia kwa hiyo kanisa, only mtu mwenye anakubalia kuingia na simu kama iko on ni police officer. Kama simu iko on ni police officer, alafu daktari. Hao ndio watu wako allowed kuingia na simu kwa kanisa kama iko on, maana wanaweza hitajika mahali popote kufanya usaidizi fulani, lakini wengine wote phone off. Huyo pastor akiona ako kwa ibada na simu yako inapiga ama inalia ama una concentrate kwa simu sana kuliko kumsikiza, anakujaga tu anachukua hiyo simu anaenda kuwekea. Service ikiisha, unachukua simu unaendelea na mambo yako. Hivi ndivyo wanafanyaga, eti kwa sababu mahali ambapo ni pa Mungu ama wakati ambapo imefika session ya Mungu, you have to respect that session of God, kwa sababu kwa kanisa ni mahali ambapo watu wanatolewa mapepo. Hapo kwa studio ya Senior Dave, pastor wanakuja hapo, mapepo wanatoa. Mama Sara ametolewa mapepo, Senior Dave ako kwa simu. What if mapepo itoke kwa Sara ingie kwa Senior? Si mnaona tena ni ngori na si poa? Kwa nini? The more uko na concentrate kwa simu, your spirit is weak on God. That's why you are concentrating on phone. So mizi maroho ziko very easy kuingia kwako. And that Na hiyo itafanya
The exact amount we don't know. George anaenda kuleta that information.
ulete tena mission zingine.
Huko news
Sasa itakuwaga mapepo mapepo mapepo.
daktari ametuambia that is what
In short, what I'm just trying to say, Senior Dave, ukifika wakati wa Mungu, weka simu yako off.
10 minutes. Waiting for him.
Tutaendelea tu kuimba kuimba kuimba
Condition ni gani,
mpaka wakati utaingia
kutoka hospitalini mapema iko aje,
kwa mambo yetu ama mpaka wakati utasikiza mambo yetu. Tulicomplain hivyo uamini mtume, tukacomplain tukacomplain, at the end ulianza kuamini mtume. Thank you. And so guys, mi wacha nataka niko hapa live ya True K TV, wanakuja hapa live. Miriam ako hospitali, tunangojea George na Bella watoke hospitalini. So mimi nina watch hapa. Anyway, have a good night. Be blessed. Familia yako ibariki, yenu, familia zenu zibarikiwe. And remember to subscribe. Keep on subscribing. Keep on, keep on and on subscribing to Nelly TV. Bye bye guys. Ninawapenda nyi wote.